Kusema wewe, lakini mtu apigwa 4 hapa. Yanga wanainusa pepo ya robo fainali kwa 99%. 1% ni maajabu pekee atoke nani huyo?
Hamna. Ni mia, ni mia.
Hamna, sawa. Ni 100.
Mia kabisa.
Hamna maajabu yatakayotokea.
Hamna yani maajabu hakuna.
Mpira mchezo katili wewe.
Nisikilize nikwambie. Hapa wanachoangalia ni jinsi nyiwe mlivyokutana, mlifungana magoli mangapi? Yeye alitufunga goli 3, sisi tumemfunga 4. Kwa hiyo sisi tumeshavuka moja kwa moja.
100%.
100%. Hawa walikuja kwa ajili ya maneno ili waone kwamba sisi tunaishia wapi. Lakini sisi tunasema hivi, hatuingii robo kwa kuhesabu vidole. Alafu mjadala wa Mayele mkisema muendeleze, mtakuwa mnatukosea sisi heshima wana Yanga. Huu mjadala wa Mayele sisi tushaachana nao. Kwa sababu ukiangalia Mayele
Unyama.
Hapa Mamelodi
Unyama. Simba bado.
Muomba Mungu huyo Simba.
Ina maana kwamba huyu hapa anamuomba Mungu. Uje Mayele toka kipindi amekuja hapa da Yanga African Sports Club tuje kumfunga mtu goli 5 au 4. Yaani tumemfunga mtu goli nyingi ni 3. Ilikuwa ni 2-1, 2-1. Kwa hiyo ina maana kwamba kitu kimoja kwamba mjadala wa Mayele tulishausitisha. Sisi tunaangalia masuala ya kwetu kwamba Yanga inaendaje.
Tunaangalia tunafanikiwaje mechi zetu.
Sisi tuna Gamondi, sisi tuna Pacome, sisi tuna wachezaji wengine ambao wanatupa furaha. Kwa sababu ukiangalia hata ukiangalia katika ligi sisi tulikuwa tuna hatua ya kwanza ikiisha tuna point labda 20 na 30 kasoro, lakini sasa hivi tumekuja kuvuka raundi ya kwanza tuna point 40. Kwa hiyo ina maana kwamba ukiangalia kwamba swala la Mayele ni dogo sana kuliko swala lililopo sasa. Ushaelewa? Kwamba cha msingi ni kuangalia, yani ni kuangalia kwamba
Kidogo, meza mate kidogo mabingi.
nani huyu hapa atameza mate sana, tukol tamkauka bula alafu atashindwa kuongea.
Endelea, naambia meze mate.
Cha msingi ni kwamba kitu kimoja bwana, mimi Yanga nimeingia hatua ya makundi, sihesabu vidole. Mimi mechi ya mwisho siifikirii. Lakini wewe hapa unawaza kwamba huyu Jwaneng Galaxy alishakuja kukubomoa hapa goli 3. Unafaje kwamba atakapokuja atakuja na mbinu gani? Na wewe unajipangaje kwamba naye mwenyewe ana silaha za kuja kukuulia hapa hapa. Kwa hiyo ina maana usitegemee mteremko. Wewe hesabu vidole kwamba akifanya hivi, ikiwa hivi, ikiwa vile, ikiwa hivi itakuwaje. Mimi ni da Yanga African Sports Club, nataka nimuonyeshe kwamba robo inachezwaje.
Hii ndio mnataka muonyeshe Simba robo wanaume wanachezaje.
Tunataka tuwaonyeshe wanaume wanachezaje robo. Sisi robo hatuitaki.
Hamtaki msema robo nyinyi.
Hatutaki kuwa mwaka robo.
Tukitoka robo tunaenda
Tunataka kilo nzima.
Sisi tukitoka robo tunaenda nusu, tukitoka nusu tunaenda kilo.
finali.
Hapana.
Ndio itakuwa hizo.
Mate tamkauka. Baki hapo hapo usiondoke. Bwana ndugu yangu anasema wenyewe kwamba wao ndio kuonyesha hii robo inachezaje. Yaani nyinyi hamjui step zake. Pole kwa matokeo. Kama mnyama.
Mimi usinipe pole kwa sababu haikuwa Simba na Yanga. Mimi usinipe.
Sasa umekuja kufanya nini?
Kuja kuangalia mpira.
Mpira gani?
Si mpira wa Yanga.
Mbona mnyonge hivi?
Sasa umesema sasa, kwani mbona sasa kama sio Simba na Yanga ulikuja kuangalia nini?
Kama Simba na sio Simba na Yanga maka sare za Simba.
Sasa umekujaje na hiki cha Simba kama unasema Simba na Yanga?
Nimekuja kwa chepi. Kwani kuna ubaya?
Ubaya
Ubaya upo.
Upi?
Kwa sababu umesema sio Simba na Yanga, umekujaje na hiki cha Simba?
kuna baridi.
Nimeamua kuvaa tu. Hizi nguo navaa kila siku hata bila mechi.
Kila siku.
Hizi nguo zinavaliwa hata kama mechi hamna.
Kwani kuna baridi kuna baridi.
Na hii kanzu.
Nguo zangu nazivaa.
Bwana.
Hii kanzu.
Eh?
Hii kanzu kila siku.
Kwani vibaya kuvaa kanzu?
Mwacheni kwanza ajitetee.
Mimi ngoja.
Hebu
Mwache ajitetee.
jitetee. Hebu jitetee.
Hili ndo vazi yangu.
Mwache kwanza ajitetee.
Navaa jezi ya Simba, navaa skafu ya Simba, navaa kanzu. Haya ni mavazi yangu mimi naovaa. Kwani kanzu navaa Ijumaa peke yake?
Basi endelea, mwacheni kidogo jamani, mwacheni.
Kanzu navaa siku yoyote. Umeelewa? Mimi niongee niende kwenye pointi ya msingi.
Anahitaji maombi huyu.
Niwape hongera na Yanga.
Tabulele kidogo, Mwarabu apigwe tabulele.
Rudia tena, rudia tena.
Makofi sio mengi itakuwa vurugu.
Unawapongeza.
Niwape hongera wachezaji wa Yanga wote. Unajua wachezaji wa Yanga,
Pacome.
wachezaji wa Yanga. Yaani ukiwaangalia kwamba leo sisi hii mechi sisi tunaitaka. Kweli wanaamua kama mechi tunaitaka. Na unaona kwamba leo mechi tunaitaka. Yaani walio upinzani na lina kupepesa macho na lina unafiki. Kuna ukienda sisi upande wetu sisi, maana sisi tunapenda kuongea. Ukienda upande wa Simba,
Taja upande wenu wewe jina, taja jina Simba.
Kuna baadhi ya wachezaji, yaani ukiwaangalia unamwona huyu anatembelea jina, huyu anatembelea jina.
Nani? Sasa tumuone hapa tutajie. Nani?
Usitaje majina. Usichafue brand ya mtu.
Amekwama.
Unaelewa?
Huyu amekwama.
Hilo ukiongelea kwamba wachezaji ambao wanapambana 90% wote wachezaji wa Yanga wanapambana.
Baby Copland.
Kuanzia nyuma mpaka mbele wanapambana. Ukisema kiungo bora Afrika Mashariki na Kati, bila kuongea unafiki, bila kuongea bla bla, ni kuongelea mpira, Hamna zaidi ya Pacome Zouzoua.
Zima mziki kwanza, zima mziki kwanza, zima mziki kwanza. Zima mziki kwanza. Oya wauni, oya taratibu taratibu. Mimi ndo MC wa hii shughuli, sawa? Mimi hapa sijasikia hapa. Ndonya sijasikia.
Hujasikia?
Hebu rudia.
Naongea nikiwa na akili zangu timamu. Sijashawishira mtu yoyote. Naongea kimpira. Siongee kinafiki. Kwamba nivutie kwangu bendera fuata upepo, naongea kimpira. Hakuna kiungo Afrika Mashariki na Kati namba 10 zaidi ya Pacome Zouzoua. Ukiniamsha usiku nitakwambia, ukinipigia simu nitakwambia, ukiniita sehemu yoyote kama kio mahakamani, nikwambia unasema, nitakwambia hakuna namba 10 kwa sasa zaidi ya Pacome Zouzoua.
Zouzoua. Sasa twende.
yule jamaa sio mchezaji wa mpira. Yule mimi namuita ni mwendawazimu wa mpira.
Asante.
Yaani kwenye wachezaji amepita, yule ni mwendawazimu wa mpira. Yaani ni kiungo mchezeshaji ukimwangalia kama namba 6, kama namba 8, namba 10 yupo, 7 yupo, kwenye kufunga yupo. Yaani kila sehemu yupo.
Kila sekta.
Yaani mchezaji ambaye anachanganya watu mpaka kiasi kwamba hata wapinzani wanavurugwa. Mchezaji mmoja anafanya kazi 10. Yule ni kiungo zaidi ya kiungo. Yule ni mchezaji zaidi ya mchezaji. Na yule mimi natabiria kwa maisha yetu Simba na Yanga, yule msimu ujao achezi Yanga.
Anaenda wapi? Madrid.
Licha Madrid, hata kama Afrika timu kubwa kubwa hizi Al Ahly nani nani, yule kwa Yanga hawezi kubaki Yanga.
Kweli.
Kwa hali kama ile.
Tutambakisha tu.
Tuongee tusiongee unafiki. Yaani kwa Pacome Zouzoua hawezi kubaki Yanga msimu ujao.
Sasa nataka ufunge mjadala wewe mwenyewe kwa sababu ni jezi, umevaa skafu ya Simba na kofia ya Simba. Kwa hiyo tukubali kwamba ni marufuku kuweka mjadala wa nani ni bora kwa sasa kati ya Chama na Pacome Zouzoua.
Mimi binafsi ningekuwa na uwezo yoyote atakayemzungumzia Pacome na mchezaji yoyote Afrika Mashariki na Kati ni kumchukua kumweka ndani.
Asante.
Basi.
Ndani chumbani kwako ndani wapi?
Kituoni, kumweka kituoni. Kwamba ni mnafiki.
Kwa hiyo hiyo ni kosa la jinai.
Nikwambiaje? Yaani kumchukua Pacome kwa kazi anayofanya Pacome kwa sasa, sizungumzii kipindi hicho, kwa sasa.
Kwa sasa
Ukimchukua Pacome, ukimchanganya na mchezaji yoyote Afrika Mashariki na Kati, wewe unakuwekwa ndani. Unakaa wiki mbili kwanza bila kuongea chochote.
Waarabu wenu wanatoka Waarabu wenzako
Alafu baada ya hapo ninakuja sasa. Tunaongea mpira.
Na huyu mtu labda achapwe viboko vingapi akiingia na kutoka?
Huyo akiingia ndani viboko 200, akitoka viboko 200 na vingine 100 vya kumwambia koma kumzungumzia Pacome Zouzoua.
Na mchezaji yoyote Afrika Mashariki.
Hakuna sasa hivi, hakuna. Mimi siongei nafi kwenye mpira, sasa najuaga.
Unapasua mawe.
Basi mimi ndo naongea mpira kwamba Pacome Zouzoua namba 10 yake hakuna mtu yoyote. Yule jamaa anacheza mpira. Yeye anapiga mpira mpaka mpira akasirika.
Sasa leo katika siku ambayo utakuwa umewafurahisha watu wengi na umewakoa.